Rais John Magufuli leo tarehe 28 Disemba mwaka 2017 amewasilisha fomu yake ya tamko kuhusu rasilimali na madeni katika ofisi ya Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma iliyopo mtaa wa Ohio wilayani Ilala jijini Dar es Salaam. Baada ya kuwasilisha fomu hiyo, Rais Magufuli ameipongeza Sekretarieti ya Maadili na Uongozi wa Umma kwa kazi inazofanya na amemtaka Kamishna wa Maadili Jaji Mstaafu Harold Nsekela kutopokea fomu ya kiongozi yeyote ambaye atakuwa hajawasilisha tamko lake ifikapo tarehe 31 Disemba mwaka 2017.
Sheria hii ya maadili inazungumza mwisho tarehe 31 Disemba. Sina uhakika kama viongozi wote wanaotakiwa kufanya hivi kwa matakwa ya sheria hii wameshawasilisha fomu zake. Lakini nikutake Mheshimiwa Jaji Nsekela, ikifika tarehe 31 kwa mujibu wa sheria inavyozungumza, weka mstari, usipokee fomu nyingine, halafu tuone sheria itafanyaje. Nakutakia kazi njema. Nashukuru. Asante sana.
Kwa upande wake, Jaji Mstaafu Nsekela amemshukuru na kumpongeza Rais Magufuli kwa kutekeleza matakwa ya kisheria yanayomlazimu kujaza fomu hizo na amesisitiza kuwa ujazaji wa fomu hizo kwa viongozi wa umma sio ombi. Aidha, amempongeza kwa kuwasilisha taarifa ya akaunti yake ya benki sambamba na tamko hilo na amekiri kuwa ameonyesha mfano wa kuigwa kwa viongozi wengine. Tamko la viongozi wa umma kuhusu rasilimali na madeni linatolewa kwa mujibu wa kifungu cha 9 na cha 11 cha sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995. Kwa taarifa zaidi endelea kupita kwenye website yetu ya millardayo.com. Pia endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Snapchat kwa jina la Millard Ayo na kwenye ukurasa wetu wa Twitter kwa jina la Ayo TV na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Hii ni Ayo TV, mimi ni Janet Mesomapi.